Na wenyewe kwenye comment,
Ndio, nimeandika ndio.
na kwenye comment wapate chochote. Okay, karibu basi. Sisi tuzime mic kabisa.
Yeah. Sasa kabla mimi sijakuwa na uwezo wa kujibu haya maswala, ningeomba kutumia dakika chache sana kukuhakikishia dada yetu Salha kwamba maelezo aliyotupa sasa yameumiza sana mioyo yetu. Pole sana, na tunamuomba Mwenyezi Mungu akupe faraja na autulize moyo wako na akupe amani ya nafsi, kwa sababu ikiwa mtu kauliwa kwa risasi ama yuko nyumbani, lakini mwisho yake sisi sote tutakufa. Aliyetuua na si watu tulikuwa hai, mwisho wake sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Mbili na nimesoma Christian theology vizuri, lakini kwa vile wewe ni Muislamu, dada yangu, naomba uniruhusu kwamba nikuhamasishe kupitia Qur'ani tukufu, ili kusudi moyo wako usikuwe unaweza kuridhishwa tu na maneno yetu sisi kama binadamu, lakini pia uweze kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu peke yake. Na dada Salha, katika Suratul Ibrahim Mwenyezi Mungu alimwambia mtume ambaye alikuwa pole kwa sauti leo niko naumwa, alimwambia Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa akipitia mateso sana, akamwambia kwamba na wala usizani mimi Mola wako siwaoni wale watu ambao wanakutesa sasa hivi ama wanakudhulumu sasa hivi.
Asante.
Mimi Mola wako nipo na ninaona na ninalipa kwa njia ambayo hao wateso wako watakuwa na majuto makubwa sana. Ili tu nikutoe hofu kwamba hiyo ni aya kweli ya Qur'ani, nitakusomea kwa original manuscript ya Qur'ani. Baada ya Bismillahi Rahmani Rahim ilikuwa inasema wala tahsabanna anna Allaha ghafilun amma ya'malu dhalimun, na wala usije kuwa unadhania kwamba mimi Mola wako siyaoni yale mambo ambayo wanafanya madhalim, wanafanya watesi zako. Lakini pia dada yangu, katika Suratul Bakra Mwenyezi Mungu peke yake alikuwa anawapa onyo kali sana hawa watu wabaya, kama vile tu leo tumewapa onyo polisi za kawaida. Mwenyezi Mungu aliambia binadamu kwamba kupitia Qur'ani, kama aliambia kama aliuliza kama kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Maana yake kama vipi wewe binadamu unanikufuru mimi Mola wako, unadhulumu, unaiba, unafanya zinaa, unafanya mambo ambayo hayafai, wakati wewe ulikuwa umekufa na mimi nikakupa uhai na nitakuua tena na lazima utarudi kwangu mimi. Kwa uchambuzi mwepesi, dada Salha, hii maana yake kwamba Mungu anamuuliza Samia Suluhu Hassan kwamba we Samia, we ulikuwa haujulikani kwa hii dunia miaka 200 tu nyuma, hakujakuwa mtu anaitwa Samia, wala hakujakuwa mtu anaitwa Mkunda, wala hakujakuwa mtu anaitwa Bwana Mafwele, just miaka 200 tu nyuma. Lakini mimi Mola wako ni ulikuwa hujulikani na haupo kwa dunia, nikajalia ukazaliwa ukakuwa binadamu, maana yake nikakupa uhai uishi kwa raha zako, lakini wewe hutaki kuishi kwa raha zako, umeamua sasa kutesa watu na kusababisha maumivu kwenye mioyo za watu, unaharibu dunia, hujui kwamba pia kwangu mimi ambaye nimekupa uhai utarudi hapa hapa. Mungu anawauliza hawa watu. Kwa hiyo dada yangu Salha, naomba kukuhamasisha kwa kupitia dini yako, naomba kukuhamasisha kwa kupitia imani ya dini yako kwamba Mwenyezi Mungu anaona mambo zote ambayo inafanyika na amekupa ahadi wewe ambayo unakuwa unateswa kwamba yeye anaona na hawa watu atawalipa kilipo kibaya sana. Na Mwenyezi Mungu anasema hakika ya ahadi ya Mungu ni ahadi ya kweli. Kwa nakuomba Usikuwe tu unaridhika na maneno yetu ya kibinadamu. Sisi ni mawatu dhaifu, tunakuwa tunafanya mambo ya makosa na tunakosea, na muda mwingine hatunashindwa kuyafanya mavitu kwa ufasaha, lakini nakuomba sana, tuliza moyo wako kwa maneno ya Mungu ambaye unamwamini. Asante sana. Sasa tunaweza tukaenda kwenye masuala ambayo imeandika. Pole sana dada yangu. Tunakuja kwenye masuala. Nimeona suala inaulizwa kwamba je, hii teknolojia itakuwa inatumika Dar es Salaam ama mikoa nyingine ama inakuwa vipi? Naomba kulijibu hili suala vizuri na kurejea tena kidogo hii kuhusu.
Habil, ngoja kidogo jamani, wekeni makopa, wameiripoti live, wanaweza wakaifunga. Wekeni makopa kopa hapo, msiandike kwanza comment, acheni kwanza comment kama dakika kadhaa. Wekeni kopa kopa, wameiripoti. Okay, wekeni kopa kopa nyingi, wasiishushe, maana wanaziwinda, wako hapo chini UVCCM kibao, maana wanapigwa nondo kweli kweli. Okay, Habil, unaweza kaendelea.
Watu watoka huku wanakwenda Tanzania kwenda kutembelea Kilimanjaro, wanja mapesa tele, kisha warejea. Waulize watu wa Kilimanjaro wanafaidika nini na Kilimanjaro? Hakuna. Waulize duniani ni nchi ya pili Tanzania kwa makaa ya mawe baada ya Russia. Waulize watu wa kusini, jamaa, je, mna makazi yaliokuwa bora nyie? Mnapata matibabu yaliokuwa sawa sawa? Maenda hospitali mnapata madawa? Leo mtu ukiwa na bima ya afya washindwa na mtu ambaye anakuja na cash. Umeenda saa 12 sio ukatibiwa uondoke. Alokuja saa 4 na cash atakupita aende mlangoni akatibiwe atoke. Wewe unatoka saa 10 umepanga foleni na bima ya afya. Na mwisho kabisa utajapimwa ukaambiwa nini? Dawa hakuna. Ala, huyu alopita na pesa cash kenda tibiwa, dawa ilikuwepo, mimi mwenye bima naenda pimwa kisha naambiwa dawa hakuna nikanunue. Hiyo ndo Tanzania. Kisha ukishasema wewe ni haini, wewe ni gaidi, hukumu yako ni kuuawa. Tumefika hapa. Waulize watu wa kusini, nyie mna gesi nyie? Matilioni matilioni kwa magesi yako pale, mwafaidika nini na gesi hiyo? Rostam Aziz kachukua mradi wa gesi kati ya mfukoni. Sasa nchi na wakoloni walolondoka na hawa Wahindi wetu leo nchi inaongozwa kihi na Wahindi, ndio mabepali. Jama, nendeni, mimi wankenda nenda paka Serengeti, kuna miji hoteli kule, Dar es Salaam hakuna. Midege yashuka Nairobi, kisha wachukua ndege mpaka Serengeti. Kuna miji hoteli pale, mabepali, sijui ndio mabepali kutoka Ulaya wanaingia Serengeti. Kuna mtu kachukua mahekali kule, mabepali wamechukua majehekali kule Serengeti. Watalii wanakuja kwa niaba yao wao na wanaondoka kwa niaba yao wao, wanalipa wao na watalii kwa mbuga zao ambao wamezimiliki na wanaondoka kwenda Ulaya. Mtanzania yuko pale hajui. Leo Masai anapelekwa Tanga kutolewa sehemu zake Mwenyezi Mungu alomjalia kwamba wewe Masai asili yako itakuwa Ngorongoro, kama vile Mwenyezi Mungu ajalia wakagawa mipaka, wewe Mdigo, wewe Mbondei, wewe Mgiriama, wewe nini, wewe sijui Mkuria, utakuwa eneo la Tanzania. Leo hii Masai wanatolewa Ngorongoro kupelekwa Tanga, alafu anaambiwa kalime. Masai na kulima wapi na wapi? Masai twaona leo mpaka waimba taarab, wanaacha asili zao kwa sababu wanakuta wenyeji miziki yao ni taarab. Wewe Masai ukaanza kurukaruka Tanga, wewe watakuelewa na babakora zako. Watu ambao vikoi wale wafurahi, wamekaa pale wapiga madufu. Hasa Masai ujiletee wewe kuruka juu na nitakuelewa. Masai leo wanaimba taarabu, wanatolewa asili yao. Nikauliza, itakuwaje leo kisiwa cha Unguja, watu wa Unguja wachukuliwe wapeleke Tabora, eti kisiwa cha Unguja takatwa kimwekezaji? Leo mtu wa Unguja akale viazi kule Tabora, akaanze kutengeza mizinga ya asali kule Tabora, hata iweza wapi? Hizo mila hazijui. Nchi yetu leo hii Wanafikiwa mahali watu wanaotolewa katika sehemu zao za kuishi, ili kwa sababu mwekezaji anakuja kuchukua eneo. Tanzania ina kila kitu, nchi za Ulaya hawana. Leo mpaka Watanzania wamejengewa, mtu anakuambiaje kwamba serikali hainirishi. Kwa nini piganie serikali kati hainirishi? Kwa hainitibishi? Pumbavu wewe, pumbavu. Tukuchokole masikio wewe iweze kuelewa, kwa sababu akili tu kwa mtu mzima wewe, akili huna tena, hatuwezi kuipandisha. Tukuchokole tu masikio uweze kusikia yale ambayo tunakueleza. Sasa kuna watu wengine hawana masikio, wana mashikio tu. Unamwona mtu masikio, kumbe si masikio, ni mashikio yale. Yaani ya kusikia na kupita, hayashiki kilichoko ndani mule. Leo mtu anauliza eti, mipiganie serikali kwani itanilisha, itanisomeshea mwanangu? Pumbavu wewe. Ndio leo hii umeona wenzako wanafundishwa namna kuchonga Tanzanite, wewe unafundishwa panzi ana miguu mingapi? Wenzako wanafundishwa namna ya kupaiza ndege juu, wewe unafundishwa kuchonga nini, kinu cha kutangia sijui mahindi. Sasa hivi mahindi yanasagwa kwa mashine, wewe unataka unafundisha mtu kutwanga ile mahindi ya kutwanga. Tushatoka dunia hiyo. Tuna kila kitu kichoko Tanzania. Watu waliotembea ya jamaa, wewe umeona nchi za wenzao zikoje? Ndio maana tuwaambia Watanzania, jamani, mliko nyumbani, ndugu zetu, mama zetu, wadogo zetu, wajomba zetu, shangazi zetu, jamani, maisha yaliyoko Tanzania sio maisha yako huku. Huku hawana dhahabu, hawana almasi, hawana maji, hawana nini, hawana mito, lakini maisha yao ni bora. Wazee walipwa pesa, vijana wadogo watibiwa, wamama waende kujifungua bure. Nyinyi vipi kwa Tanzania? Kila kitu kipo kule, ndugu zangu, tunawaeleza wale kwa Tanzania. Leo watu leo zigo wanatumiwa, watu waliko nje, watu waliko nje. Leo ukienda Tanzania, pasipoti yako yanyang'anywa airport, waulizwa na shilingi ngapi, kwa nini ulienda nje? Maswali chungu nzima, pasipoti wanyang'anywa, pesa zako zachukuliwa. Na waeleza wale ambao wanataka kwenda Tanzania kwa sasa, hali mbaya. Wale wa Tanzania waliko nje sasa muonekana sisi zigo ndio limetupwa huko. Leo Tanzania imefika mpaka tunachimbiwa choo cha msaada na kwa msaada wa Marekani. Mahala miaka 60 ya uhuru tunachimbiwa choo kwa msaada ya Marekani. La haula wala quwwata illa billah. Tunaenda wapi? Miaka 60 ya uhuru tunachimbiwa choo kwa msaada wa Marekani. Miaka 60 ya uhuru tunalima kilimo cha jembe. Cha jembe. Hata kuingiza matrekta umeshindwa. Tuna ardhi yenye rutuba. Hatuna jangwa. Nendeni Kenya pale muangalie, nendeni Northeastern Kenya muone vile jangwa. Waturkana vile wanapauka mpaka meno yako nje kwa sababu ya jua kuvuta ile mionzi ya jua, uso umekunja mistari. Nendeni Turkana kule mwangalie, jirani tu hapa Kenya wanajangwa. Tanzania hatuna mahali penye jangwa. Kilimo kiko wapi Tanzania? Leo ukilima pamba mkoa wa Mara, ukalima tumbaku, wanunuzi wa tumbaku ni mbunge. Mkulima sangapi atatoka? Ukienda Kagera wana midizi kule. Ndizi leo unaweza kuuza Dar es Salaam tu, ndizi za kuiva Mtwale. Ukulima ndizi hafaidiki na chochote. Nenda Tabora wanalima pamba pia na tumbaku. Leo kilimo cha pamba kimekufa Tabora. Tanzania kimekufa kilimo cha pamba, kimekufa. Na nguo kila leo zavaliwa nguo. Kuna mwaka gani watu sema hawavai nguo? Inakuwaje kama watu wanavaa nguo kila leo alafu pamba inashuka bei? Kwa sababu gani? Mbunge wa eneo ndio mnunuzi mkubwa wa pamba. Vipi akakutetee wewe mkulima wa pamba wakati yeye ndio mnunuzi? Haiwezekani. Mkulima yuko hoi bin taabani, pembejeo ajitafutie mwenyewe, akishapata mahali pa kuuza kontroliwe. Wewe usiende kuuza Uganda, wewe usiende kuuza mchele wako Kenya, usiende kuuza mahindi yako Zambia, usiende kuuza mahindi yako Malawi. Ala, mimi nimehangaika na shamba langu mwenyewe, pembejeo nimejitafutia mwenyewe kwa ghali, kisha nimesubiri Mungu kaleta mvua, hata mjaleta, hamjachimba maboholi ya kumwagilia maji, nimemsubiri Mungu analeta maji, nimepata mahindi, kwenda kuuza Zambia imekuwa kosa. Ndio nchi ya Tanzania iliyopo. Ukisema hayo, hukumu yako wewe ni kupigwa risasi ya kichwa, ubongo kumwagike chini. Ndugu zanguni, hatutaki maridhiano. Maridhiano yetu sisi ni jambazi. Tunaridhiana vipi na jambazi alikuja kuchukua vitu vangu? Yaani jambazi kaniibia kiatu changu na soksi, kisha ananipangia chukua soksi niache kiatu. Mambo gani haya? Mambo gani haya ndugu zanguni?
Yaumiza. Maridhiano hatutaki. Jambazi hawezi kukaa chini tuseme turidhiane naye aturegeshe vitu vyetu na hahukumiwe. Hatuwezi kukaa na maridhiano na jambazi. Yaani uniubie kiatu changu na soksi kisha unipangie chukua soksi na kiatu. Hata ukiniambia nichukue kiatu ubaki na soksi, bado si haki yako. Ni mengi ya kuongea ndugu zanguni, inaumiza sana, inaumiza sana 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 sana. Leo vijana wanamwaga damu, wanakufa kwa sababu tu ametoka barabarani kuiongelea haki. Mashehe wetu leo hawasemi haki, eti amani amani amani. Mimi nimekaa kwenye siti ya gari, umekuja wewe umekosa siti, umesimama, umenikanyaga. Nikikwambia umenikanyaga, basi mimi navunja amani.